Chifu, yaani kutuita kote, kupiga kote, sijui vikeke kwenda kwenye mkutano, anaenda kuongea pumba kabisa.
Unasemaje wewe?
Chifu, yaani eti katuita kote rafiki yangu tuende kule tumekusanyika, oh, sijui nataka nimwozeshe binti yangu.
Kwa hiyo wewe katika swala lile umeona ni swala la kipumbavu.
Sasa mimi nikatafakari, kwa maana wewe kumwozesha mtoto wako sawa, ndo tuite sisi wengine ambao labda hatuna shida na mtoto wake, inakuwaje sasa?
Wewe umechanganyikiwa?
Kivipi?
Ya, chifu. Yaani ukoo wa chifu unasema kwamba wewe.
Ameongea pumba kabisa. Sasa mimi binti yake nini na mtu wangu, sasa binti yake nitaka kumuoa. Lakini nafasi nzuri kwa mabachela wale.
Usije ukanichanganya hata siku moja. Nisikilize kwanza. Wewe usijitie umevurugwa na usijitie umechanganyikiwa. Huyo mtoto wa chifu utamuoa. Mtoto ambaye kijiji kizima wanamtaka, sio wewe peke yako wewe.
Subutu. Wanaomtaka wao, mimi unajua kabisa mimi na mtu wangu bwana, mtoto wa chifu wa nini?
Unasemaje?
Na Rozi mama.
We. Tena usinitanie, tena usiniambie upumbavu kama huo unaosema. Ole wako nimuone nisikie habari ya Rozi na nimuone Rozi hapa ndio utanijua mimi ni mwenda wazimu au ni kichaa. Sitaki kusikia habari ya Rozi hata siku moja. Unanielewa?
Dada Bonge, mimi nakuheshimu unajua. Hapo sasa tunataka tuingiliane kwenye uhuru wa kupenda. Kwenye uhuru wa kupenda dada Bonge tusiingiliane.
Wewe una matatizo gani? Watu wanamtaka yule mtoto wa chifu, una matatizo we. Mimi ni dada yako, nataka unisikilize kila ninachokiongea.
Kwa maneno mimi nienda tu kwa mtu ambaye simpendi kisa jina la chifu, eti dada Bonge anataka maisha yetu yawe mazuri ndo niende kwenye ukoo kina chifu.
Hivyo una matatizo gani?
Sina matatizo, lakini kwa Rozi siwezi kumwacha na mtoto wa chifu sina shida naye. Mpendo yule mwanamke.
Sasa nakwambia hivi, kuanzia leo Rozi nisimuone hapa. Unanielewa?
Kakangu mie huyo.
Mdogo wangu huyo.
Niambie kaka mtu.
Nakwambiaje? Kama hivyo unavyoona mambo yanaendelea, naona nasafisha safisha.
Kabisa, simbolea unajua nimekaekewa na natakiwa nitoetoe.
Kweli.
Sasa kaka, vipi ule mpango ule wa kwa chifu?
Na nakwambiaje dadangu? Eh? Yaani wewe sasa hivi, eh? Yaani jiandikie kabisa ushakuwa kwenye ukoo wa chifu yani, hata ukitembea ni una relax sehemu yoyote wewe waingia yani.
Eti. Eti
Ah! Wewe unakuwa na wasiwasi gani? Yaani kakako nitajitahidi kwa hali na mali, kwa udi na uvumba, lazima nimuoe binti wa chifu.
Eti. Kabisa. Sasa kakaangu, upambane kweli. So unaongea tu maneno, mwisho wa siku watu wanakucheka.
Ah. Hapana. Mimi sina bla bla.
Ndo ufanye.
Mimi nakwambia wewe relax. Yaani utaona wewe mwenyewe mambo jinsi yatakavyokwenda, yani yatanyooka.
Yaani yule mtoto wa chifu hapa tumweke hapa.
Lazima. Mimi nakwambiaje? Yaani sasa hivi dadangu hapo jipigilie hesabu kwamba ushakuwa kwenye ukoo wa uchifu.
Kwa chifu.
Kwa hivyo popote unapotembea wewe unajitamba unajitanua.
Nijitambe. Nivimbe nitapasuka sasa.
Sasa.
Hapa nilipo.
Mbele ya bustani unaona jinsi ilivyonawili hapa?
Wewe acha, asikwambie mtu, angalia sasa hivi tuna yani vitu mwenu. Vitu vinanawili.
Sana. Sasa si unaona? Na mambo kule yatanawili hivyo hivyo.
Sasa je? Eti Haya, fanya fanya basi hapo tu chap chap tuondoke nyumbani.
Nakwambia yani yule hachomoki.
Bana bane namulekelo Maria, oh, naleja kuchola. Namulekelo Maria, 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 naleja kuchola. Maria, naleja kuchola. Namulekelo Maria. Namulekelo Maria, naleja kuchola. Namulekelo Maria, naleja kuchola. Namulekelo Maria, naleja kuchola. Bana bane, namulekelo Maria, naleja kuchola.
Namlekelo Maria naleja kuchola. Namlekelo Maria naleja kuchola. Ikungulume la hela la hela la ya keki. Mami yo bana bane bamalirwe mpula. Naye nentomayo akutantula welelo. Naye nentomayo akutantula welelo. Naye nentomayo akutantula welelo. Ikungulume la hela la hela la ya keki. Mami yo bana bane bamalirwe mpula. Lekelo Maria. Safi kabisa. Yaani hapa bustani yangu naanzaje kulala njaa sasa? Sawa sawa kabisa. Yaani safi kabisa.
Wifi. Wifi.
Wewe ishia hapo hapo. Mimi wifi yako toka lini?
Kwani wifi nimekosea nini? Mbona sielewi?
Wewe habari ya kuniuliza kunikosea sasa kuisikia. Tena unaiona hii nyumba? Yaani toka ulivyofika. Kama ulishawahi kukanyaga, iwe mwanzo na mwisho. Mguu ulokuja nao ndio utoke nao. Yaani kuanzia leo, unanisikia vizuri? Kuanzia leo nisikuone katika nyumba yangu. Unakuja kufanya nini humu ndani? Unamtafuta nani na unamtaka nani humu ndani? Mbona unamng'ang'ania kati ya kaka yangu? Kwani hamna watu wengine huko akakutongoza akakuelewa? Mwanamke ueleke muona anapotembea nyuma achezi mbele atikisiki. Eti anamng'ang'ania kakaangu. We. Unamng'ang'ania kakaangu wa nini? Mwanamke mwenye mbele una nyuma una utikisiki, sioni chochote ulichokuwa nacho cha kumshawishi kakaangu. Kitu gani hicho? Na ole wako. Ala pumbavu. Nenda mwana kwenda wewe. Nani kuona unatia mguu hapa?
Hey, vipi mdogo wangu? Umepatwa na nini mdogo wangu?
Nimetoka kwa kina Senga hivi kanifukuza.
Wifi? Dadake Asenga huyu huyu?
Dada yake Kaniambia hanitaki tena, kanitukana matusi.
He, subiri basi mdogo wangu. Naenda kuchota maji, nikirudi tunaenda huko huko.
Mdogo wangu naona una mawazo. Eh? Nini tena? Tatizo nini? Shika mua. Kosa na nini?
Acha.
Nini tatizo?
Kuna vitu vinaniumiza kichwa sana. Hivi unajua kuhusu juzi agizo la chifu wetu wa kijiji? Ameagiza mtu anayetaka kumuoa binti yake lazima atimize vigezo anavyovitaka yeye chifu. Ndio swali linaumiza sana mimi kichwa kaka. Yaani mimi nakaa muda wote nafikiria issue hiyo.
Wewe, hebu nisikilize kwanza. Unajua mimi ni mkubwa kuliko wewe.
Sawa, najua.
Sawa.
Yeah.
Hebu achana na hayo mambo kwanza. Yanakuumiza kichwa bure. Ya nini? Umeelewa? Hivi katika mawazo yako sio unaweza kumwoa mtoto wa chifu wewe? Una nini mdogo wangu? Eh?
Kaka, mapenzi hayaangalii umri wala hayaangalii kipato. Mtoto wa chifu nampenda kutoka moyoni.
Wewe nasema mambo hayo achana nayo. Kwa sababu wewe kwanza umri wako ni bado. Hivi wewe unaweza kuwa chifu wewe? Katika mawazo yako wewe?
Kaka.
Katika kijiji chote.
Kaka.
Unaweza kuwa chifu?
Nisikilize nikwambie. Yule mimi nampenda sio kama labda mtoto wa chifu. Nimempenda kabla chifu hajatoa agizo la kumuoa binti yake. Umenielewa? Toka enzi na enzi mimi nampenda mtoto wa chifu. Na wala sio kama nampenda labda kwa uchu wa madaraka niwe chifu, hapana.
Sawa.
Nampenda kutoka moyoni.
Hilo mimi nalijua. Sawa. Ila nasio kwambia, sawa. Wewe ndio kutafutia mtoto sio yule. Huwezi kuwa chifu.
Kaka, mapenzi hayana umri na mapenzi hayachaguliwi.
Yaani Asenga, jana nimekuja kwenu dada yako kanitukana, kanifukuza, kaniambia hanitaki. Mimi sijui hata nimemkosea nini. Sielewi, au na wewe ndio upo upande wake unamtaka mtoto wa chifu.
Huko usifikie huko. Unafahamu kitu kimoja kwamba wewe ndo mwanamke pekee ambaye mimi nakupenda. Na hata huko kwa chifu, mimi siko kwa ajili ya chifu, siko kwa ajili ya pesa, siko kwa ajili ya kutaka umaarufu hapa kijijini. Si umeelewa vizuri au kutaka kuja kuwa tajiri. Lakini kikubwa tunatakiwa ufahamu tu kwamba mimi ndo ninayekupenda peke yako. Umeshanifahamu vizuri? Rose, wewe ndo mwanamke ambaye umeuteka moyo wangu kwa 100%. Si umenifahamu?
Lakini pia nikutoe tu hofu kuhusiana na dadangu, ungeachana naye kwa sababu sometimes yes, sometimes no. Kuna muda huwa anabadilika na kuwa vile ni mkorofi tu. Lakini mzoe, mimi nitaenda nitadeal naye na nitamweka sawa, si umeelewa?
Ila kwa vile alivyonitukana mimi nahisi kuna kitu.
Rosa, una nini? Unaumwa?
Siumi.
Nilikwambia lakini hayo mambo yako hayo. Sasa umeona?
Ah, mzee wangu. Heshima yako mzee wangu.
Naam, habari gani?
Shikamoo mzee wangu.
Habari za siku.
Salama kabisa.
Ndio mimi nataka nikupe kazi, unasema
Kazi gani mzee wangu?
utakuja kesho kutwa nyumbani.
Hapo nyumbani. Hakuna shida, labda nikwambie tu moja. Mimi nipo tayari kufanya hiyo kazi hata saa 8 ya usiku. Sawa sawa kabisa. Sasa naelekea mjini mara moja.
Haya.
Haina shida. Tuko pamoja.
Haya.
Hivi dada, hii habari inayovuma hapa kijijini unaichukuliaje?
Mimi naichukulia poa.
Kwa hiyo ndio wavulana wote hapa kijijini kila mtu macho kwake kwa mtoto wa chifu, mtoto wa chifu, mtoto wa chifu, mtoto wa chifu. Mapenzi hayako hivyo. Haina mtoto wa chifu wala mtoto wa nani. Mtu akikupenda anakupenda tu.
Sawa mdogo wangu, yaani ondoa mashaka, ondoa hofu, wakati tu ukifika utaolewa. Wala usijali, ondoa mashaka, wala usiwe na wasiwasi.
Hello bana baswalukaga tekimgikondere kaya himwe muyifumoje Matias na Veronica lelo bana baswalukaga na shikange kinala na futera kakoibeja. Ajana zangu aweza saizi.
Jirani.
Mambo nasemaje?
Kama kawaida.
Ah, naona nyinyi imekubali, imechanua kweli kweli kama yangu.
Yeah, kweli unaona, si yani si ni maprofessional.
Ni kweli siku hizi nyinyi mko vizuri sana. Unajua nini?
Ehe.
Hii bustani ni kuzingatia umwagiliaji na upaliliaji.
Eh. Mm. Mm.
Safi kabisa. Ati sina Veronica lelo ba.
Ndugu yangu naona leo una shamla shamla unafurahi.
Msema ukweli, kati ya siku zote leo nina furaha kubwa sana.
Ehe.
Nikwambia kinachua wimbo na wimba huu unaashiria harusi.
Mhm.
Msikoba Matias na Veronica lelo bana baswalukaga chakimki kondele.
Mhm. Wewe usinifanyishe na mimi nikacheza wakati sio kabila langu hilo.
Unajua nini?
Ehe.
Dalili ya mvua ni mawingu.
Ehe, nipe.
Uwimbo unaashiria harusi.
Harusi ya nani tena?
Unajua, nikwambia kitu kimoja.
Dada yako anataka kuolewa?
Hata wengi wanasema kwamba hata mbuzi hawezi kula majani bila kumuona kijakazi wake.
Mhm.
Jana sasa nikopo nimetupia na ng'ao vibaya mno.
Mhm.
Nikakutana na chifu.
Chifu huyu.
Chifu wa kijijini kwetu.
Mhm.
Akanambia hivi, chifu, nataka nikupe kazi.
Kazi. Chifu huyu akupewe kazi?
Chifu wetu.
Labda alikosea njia.
Afa akanako huyu akavi, ndio maana hata shule kalifeli. Chifu huyu wa kijijini kwetu aliniambia, Jitu, nataka nikupe kazi uje nyumbani kwangu.
Dada, unaamini hilo kweli?
Muona bwana?
Mimi sote kama siamini, naamini.
Sikiliza sasa nikwambie.
Ila kazi gani alokuambia?
Sasa wewe usiende haraka sana, ushafulia nguo lazima utayaoga. Na nitakwambia.
Sasa nikwambie ukweli.
Sasa kanambia nipe kazi. Sasa kazi yenyewe mimi tayari nishajua kabisa kwamba lazima nimuoe yule mtoto.
Yesu wangu.
Kitula mbele na mtoto wa chifu hatari kwenye shera mama.
Yaani umuoe yule binti.
Kinara na futera kako iwe.
Yule binti wa kaka yetu.
Alafu hii ndio chai wenyewe. Yule binti lazima nitamuoa.
Kalagabao.
Sasa kwa taarifa yenu, habari ndio hiyo. Mtaka msaka ule nyinyi ndio chai wenyewe kumbe.
Umejidanganya.
Eti hilo
Jitahidi sana.
Nimeshawaweza.
utajitahidi sana upati nafasi hiyo, unamwonea donge kakaangu.
Nimeshawaweza mwaka huu mtajibeba. Hii siwataki, mjua hata kupika rosti.
Hivyo nani ana shida na wewe? Ile nafasi ya kakaangu babu.
Mimi shida kumuelewa.
Kaka, yule mzee nimempangia siku hii.
Kwani unakuaga wapi? Wewe unakuaga wapi bwana?
Kaka, yule mzee nimempangia siku moja nitakuja kumfanya kitu atuamini na macho yake. Yaani kaka, wewe ni shahidi.
Mimi nakwambia. Ile mabati mimi nimenunua kwa bei mbaya sana.
Najua, naelewa, najua na naelewa kila kitu kaka.
Unatambua? Sitaki kujua. Sasa yule niachie mimi.
Sema mimi nitakuja kumfanya kitu, nimeshamwambia.
Ehe, subiri subiri subiri.
Kuja kumfanya kitu.
Landi. Sasa. Dogo. Ndo kama vile.
Vipi kaka?
Wewe. Shauri zako. Utakosa kote kote.
Kaka, hizo tamaa.
Shauri yako.